Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi kweli kweli, ni muda ndo hautoshi mtu wangu. Tuko hapa bado na Maimartha. Habari ni nyingi kweli ambazo leo bwana ameamua kutupatia. Na mimi niko hapa kukusogezea. Ni kwamba Maimartha anasema mamake Zuchu. Mamake Zuchu ameungana na mwanae kwenye hii vita ambayo Zuchu sasa hivi anapambana nayo kwa kila ambacho kimeweza kutokea kwa mujibu wa Maimartha kwamba Mama Dangote kamwambia Diamond Platnumz kuwa endapo atajaribu kumwacha Aaliyah atampa radhi, atamwachia laana. Sasa yeye ajichanganye. Mama Dangote bwana hataki ujinga kabisa, chaguo lake ni Aaliyah na sio Zuchu. Unaona bwana, kitu ambacho Zuchu bwana kimemkwaza na kuona kumbe okay, hakubariki, familia haimpendi, wanataka Diamond Platnumz amwache awe na mwanamke mwingine ambaye ni Aaliyah. So akaamua kuandika barua kupeleka pale Wasafi ya kuweza kujitoa kwenye record label ya WCB kwa sababu nadai aheshimiwi, treatment ni mbovu, yani ukiachilia mbali na hizo heka heka za Diamond Platnumz kama mkurugenzi na big boss wa pale Wasafi WCB record label, Zuchu naambiwa pia hata pale hawamtreat vizuri, hawamuheshimu pia. Unaona bwana, kama mmoja wa wasanii lakini pia kama mke wa boss hapewi hiyo heshima Zuchu. So Zuchu bwana ameamua tu kuondoka pale. Kwa mujibu wa Maimartha alikuwa ameshaandika barua na barua imepokelewa. Mwijaku pia siku ya jana alituambia hilo. Sasa Mama Dangote, Mama Khadija Kopa, mama yake Zuchu, naye bwana yuko bega kwa bega na Zuchu, anadai kuwa Zanzibari hatoki fala, wataoneshana, wataoneshana. Sasa hii ni vita ambayo ishakuwa kubwa sana hii. Hii vita hii ishakuwa kubwa sana hii. Maimartha anasema hivi,
Jamani, amkeni. Mama Zuchu naye anamwagika mzima mzima, anakwambia Zanzibari hatoki boya. We unaambiwa Zuchu hataki kumsikia Aaliyah, hataki kumsikia Ashley, hataki mambo ya ukewenza. Hey, hapo unaambiwa Nasibu mwenyewe kanyosha mikono juu. He? He.
Unaona bwana, hiyo ni Maimartha anasema kuwa Zuchu hataki ukewenza. Khadija Kopa anasema Zanzibari hatoki boya, wataoneshana. Duh. Maoni ya watu ni mengi kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba saa itakuwaje? Huyu anasema Maimartha, ungeanza kumponda hali ya kwanza, Zuchu angekusikiliza. Huyu anasema wazazi wengine vichefuchefu, yeye kwani Shamte alichaguliwa na wazazi wake. Anasema wazazi wa hivyo acheni hizo tabia, mtoto anajua mwenyewe yupi mke anayempenda. Anasema ile ni hatima yake, sio wewe mzazi. Huyu akaja akasema anasema kwani kweli Maimartha akiwa hana cha kusema hutunga story. Huyu anasema achana na Mama Dangote, Diamond mwenyewe ndo hataki. Huyu anasema na kweli angetaka angesimamia msimamo wake, naona kama katafuta sababu. Huyu akaja akasema kwamba da, ila Maimartha anasema wewe ukomi kabisa. Kwa sababu kwamba dada yetu Maimartha anasema wewe ni kiboko aise. Kwa sababu kwamba Maimartha umekunywa chai kweli. Kwa sababu kwamba simu ya Maimartha kwa Zuchu tu, anasema Zuchu kapokea kwamba Zuchu kapokea salamu tu, Zuchu kakata simu, kumekucha. Huyu akaja akasema mama, ungemsifia hata kidogo udugu wangu angekusikiliza. Huyu anasema twende na biti Maimartha. Huyu anasema kuwa ningeshangaa sana akubali kukujibu Zuchu, amjibu tu Maimartha, jamani, sema kuna muda udugu wangu na haribu. Anasema umeanza vibaya japo na yeye kapokea kwa nyodo. So huyu hapa anasema Maimartha kaanza vibaya. Watu wanasema Maimartha angeanza kwanza kwa kumsifia Zuchu na nini. Zuchu angekubali kuongea naye. Huyu anasema kwamba Zuchu baki kwa Nasibu, baki hapo hapo.
Huyu akaja akasema kuwa mama, siku ukimpigia Zuchu msifie kwanza kabla ya yote, ndio utakuwa unamshika hapa pado, kwamba utakuwa umemshika hata padogo. Huyu anasema kwamba umefurahi mwenyewe hasidi, hana sababu da, ila sisi wanawake mtihani walai. Yaani kila posti akitajwa Zuchu upo. Anasema wewe, Mungu ni wetu sote na kila mtihani huja kwa neema, huja na neema zake. So huyo ni timu Zuchu, amehisi kuwa huyu aliyedai kuwa Maimartha siku akimpigia tena Zuchu aanze kwa kumsifia ni adui. Huyu akaja akasema alivyoambiwa usichanganye mapenzi na kazi, aliona watu wajinga. Huyu anasema kabisa haya yote alisema hajapenda mahusiano ya Diamond na Zuchu. Kwamba kabisa haya Tale. Okay, by the way hapa alikuwa anamaanisha kwamba hata Tale alisema hajapenda mahusiano ya Diamond na Zuchu, anajua mwisho wake yataharibu kazi. Huyu akaja akasema usitoke na bosi huelewi. Huyu anasema kwamba mimi nitakuwa wa pili kutoa radhi. Huyu akaja akasema kama nani sasa? Huyu akaja akasema hata mimi nitakuwa watatu. Huyu akaja akasema kwamba nitatoa radhi kama familia, kwa sababu kwamba mimi nawakilisha watu wa mkoani. Huyu anasema kuwa kazi yako ni ngumu sana udugu wangu Maimartha. Huyu anasema kazi yake ni ngumu mno. Huyu anasema kwamba Zuchu mimi Maimartha wa Mai TV. Huyu anasema mama mkwe ananipenda mimi jamani. Huyu akaja akasema Kaira Maimartha naomba aya bwana. Huyu akaja akasema kwamba ulivyoanza na mwaya unajifanya una, anasemaje huyo? Anasema ulivyoanza na mwaya unajifanya una usingizi ila Maimartha. Huyu anasema na sisi mashabiki tunampenda sana Aaliyah. Huyu anasema kuwa Mai, tunaomba TV yako kuanzia kesho isome hata taarifa ya habari, maana huu umbea unafanya mpaka sisi tunakuwa wambea. Huyu anasema ila Damai, unatuhangaisha. Jana umesema huba, alikuwa anamaanisha hivyo. Huba limerudi leo tena eti wameachana. Damai hii huba. Kwa nini anaandika haba? Anasema ya hii huba achana nalo hili. Anasema kwamba halifi mpaka pale Zuhura atakapokuwa, kwa sasa bado sana. Huyu anasema kwamba halifi, si yeye ndo atapata kichaa.